Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo napenda kutoa tahadhari. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati An-Nahl baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama bikum min ni'matin famin Allah, na neema yoyote ile ambayo sisi tunaipata hapa duniani tujue kwamba neema hiyo inaletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni neema ya mali, ni neema ya watoto, ni neema ya bahati, ni neema ya uongozi, neema yoyote ambayo mwanadamu unaipata, jua neema hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake, na madhara yoyote ambayo yatakupata, basi haya madhara Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuandikia. Allah anaendelea kusema, thumma idha massakum dhurru, kisha pale yanapowagusa madhara, fa ilayhi taj'arun, hamna mnapokimbilia isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanapoteza wenzao. Lazima tuwe makini sana kama Waislamu. Mtu anasubutu kuwaambia wenzake ya kwamba pete inampa bahati, pete inampa cheo, pete inaweza ikamfanya yeye akawa na jambo fulani. Mtu anasubutu kuona ya kwamba kitu kinaweza kikamfanya yeye akapata neema. Pete haiwezi kukupa wewe neema, wala nyota haiwezi kukupa wewe neema, wala hirizi haiwezi kukupa wewe neema. Anayetoa neema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama Muislamu, watakiwa uweke yakini ya kwamba neema yoyote utakayoipata katika ulimwengu wako huu na madhara yoyote utakayoyapata, haya yametokana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini ukiingiza kitu chochote, kama ambavyo katika hadithi al-Qudsi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia wazi maneno haya kwamba mtu yoyote atakayefanya jambo lolote halafu akashirikisha kitu chochote, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajiondoa kwa mtu huyu na atamuacha mtu huyu na ushirikina wake. Man amila amala ashraku fihi shay'in, mtu ukifanya jambo ukiwa we unaishi kwa kuamini kwamba pete hii, jiwe hili nililoliweka katika pete, nyota hii niliyo nayo mimi, nguo hii niliyoivaa, hivi ndio vinavyokufanya wewe upate bahati, hivi ndivyo vinavyokufanya wewe uwe bora, basi wewe umeingia katika shirki. Kimbilia kufanya tauba. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye imani ya kweli ya kuamini kwamba hakuna neema wala madhara isipokuwa yanatokana na yeye, na Allah atuepushe na kuamini vitu vyovyote tukaja tukaingia katika ushirikina. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.